بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya fiqihi katika kitabu cha Ar-Risala Al-Jamia, na tumefika katika mambo yanayovunja udhu, sio mambo yanayotangua udhu. Kwa tushazungumzia mawili yale, Leo tumalizia mawili mengine. Asema Sheikh rahimahullah, wayanqudhu alwudhu'a masu qubul au duburi adamiyyin minhu au min ghairihi bibatni alkaffi wa butuni alasabi'i kabiran kana au saghiran walau waladahu mayitan, au kwenu walau mayitan, sio kwenye nuskha yenu walau mayitan, aina naam. Asema wayanqudhu alwudhu, na katika mambo yanayotangua udhu ama na inatangua udhu, masu qubuli au duburi adami, kushika, kugusa. Masu yani kugusa, qubul tupu ya mbele, au dubur au tupu ya nyuma lakini ya nani? Ya mwanadamu. Tupu ya mbele au ya nyuma ya mwanadamu. Na tukisema tupu yani ni dhakari, dhakari yenyewe, sio tuseme sisi tuita saidi tuita magololi, sio la, si magololi, yani si ile ambao wao wanasema scrotum, sio ile haitangui udhu. Mtu akigusa ile haifanyi nini? Haitangui udhu. Lakini akigusa dhakari yenyewe ndio inatangua udhu, dhakari yenyewe. Au qubul, ama qubul ni nini? Ni maulama watuambia ni ile halaqatu dubur, yani ile sehemu ambayo azakumullah choo chatoka, manake yani tupu ya nyuma, sio makalio. Makalio mtu akigusa udhu hautanguki, la, akigusa ile sehemu ile round, manake halaqatu dubur ni ile sehemu ambayo kitwaje, choo chenyewe chatoka, basi akigusa pale ndio udhu unafanya nini? Unatanguka. Adami. Na pia hiki kinachoguswa ama hii tupu inayoguswa lazima iwe ni ya mwanadamu. Kwa hiyo lau mtu atagusa tupu ya mtu mwingine, ya mnyama, haina neno, udhu hautanguki. Amegusa labda mnachinja mbuzi, akagusa tupu ya mbuzi labda kama hivyo, haina wasiwasi kabisa, udhu hautanguki. Sawa. Na pia mara nyingine watu huuliza kugusa najisi udhu ataala, mtu akigusa najisi udhu hautanguki, ataosha tu ile sehemu alafu atafanya nini? Ataswali. Falmuhim, mtu akigusa tupu yake au ya mtu mwingine, tupu hapa, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, tupu itakayoguswa hapa yake au ya mtu mwingine, udhu moja kwa moja umefanya nini? Umetanguka. Hata kama kwa bahati mbaya, hata kama ni kwa bahati mbaya, hata kama ni kwa kusahau, bora ni moja kwa moja kugusa. Unajua sisi Waswahili alhamdulillah, kusema kugusa yani umegusa, yani lau mtu ukafanya hivi juu ya nguo, kihakika ile sikugusa, umegusa nguo yake kwa hakika ile, kihakika yani utasema kama ambayo sikugusa. Kwa hivyo tukisema kugusa, yani ikiwa ni direct, bila nini, bila kizuizi, kama atakavyosema yeye mwenyewe shekhe kwenye matni, anasema minhu, yani adami minhu, iwe ni kutoka kwake mwenyewe, yani tupu yake mwenyewe, au min ghairihi, ama iwe ni tupu ya mtu mwingine. Sawa, bibatnil kafi. Haya, hapa ni muhimu, bibatnil kafi wa butunil asabi'i, kwa utumbo wa nini, wa mkono, sisi tunaita kiganja, kwa utumbo wa mkono au tumbo za nini, za vidole. Kwa hivyo ikiwa mtu atagusa manake huu utumbo wa mkono na hizi tumbo ni tumbo za vidole, maulama watuambia ukitaka kujua ni sehemu gani inatangua udhu ukigusa tupu yako, basi shikanisha hii mikono miwili kama kawaida hivi, shikanisha kama hivi, sawa, kisha finya kidogo, basi ile sehemu ambayo imefichika, ile sehemu ambayo imefanya nini, imefichika, ndio inatangua udhu ukigusa tupu yako. Kwa hivyo hata hapa baina ya vidole haifanyi nini, haitangui udhu. Kisha mwisho nitauliza swali inshallah. Nikiuliza sahihi mtalipata, lakini hata kidogo tuicheleweshe lile swali. Kama chemsha bongo, na nafikiri tuliliuliza tukisoma kitabu kile kingine, kama wakumbuka, nafikiri Mwarabu. Taliuliza utakumbuka. Almuhim, ukifinya kidogo basi ile sehemu ambayo imefichika ndio udhu unatanguka.
Ama hivi vidole vya gumba, maulama wasema uviweke hivi, yani manake ukiweka hivi vidole vya gumba bado utumbo wake unafanya nini? Unadhihirika. La, mtu aweza kusema basi pia ukigusa kwa hapa udhu utanguke, nikwambia la, vidole vya gumba utaviweka hivi. Falmuhim mtu akigusa na sehemu yoyote katika hizi ambazo tumesema udhu umetanguka. Lao akigusa kwa nyuma hivi haina neno, amesikia labda kama ni kujikuna ama bahati mbaya akagusa kwa nyuma, udhu hautanguki wala hakuna wasiwasi. Ama amegusa labda kwa huku kwenye inaitwaje dhiraa ya mkono, udhu hautanguki. Hivyo akigusa kwa viganja ama inaitwaje tumbo za nini za vidole, ndio udhu watanguka. Sawa, anasema shekhe hapa, au butunil asabi, kabiran kana au saghiran, iwe haya hapa ni muhimu hususan kwa ahli zetu nyumbani ama madada zetu wakiwa watatamba watoto. Anasema kabiran kana au saghiran, yule mwenye kuguswa sasa awe ama ile tupu ambayo imeguswa iwe ni ya mtoto mdogo au ya mtu mkubwa, hatuangalii awe ni ajnabi awe ni mahram yako. Manake hapa semaje, walau waladahu, hata ikiwa yeye ni mtoto wake. Tunaona mara nyingine wewe mzazi ya, hata wazazi kina ustadhi mwajua, yani zaidi ukiona mtoto mara nyingine jukumu ni lako, watakwenda kufanya nini? Kumsafisha. Hapo wewe una udhu wako umetawadha, lakini mtoto kidogo amekidhi haja yake, basi umekwenda umemsafisha, lazima utamgusa sehemu ya siri. Ukimgusa udhu umetanguka. Ah, lakini bwana ni mtoto wangu. Ah, mambo ya kugusa tupu hatuangalii ni mtoto, umri wake ni mdogo, ni mkubwa, ni mahram yako, si mahram yako, ni aitwaje, ni utasema ni mwanamume, ni mwanamke, hatuangalii hayo yote. Madamu umegusa ile tupu lazima ukafanya nini? Ukatawadhe, udhu umetanguka. Tumeelewana? Asema hapa walau saghiran, hata kama ni mtoto, walau mayitan, kulingana na nuskha yenu. Mimi kwangu amesema mayitan hivyo tu, lakini yafahamika yani walau mayitan, hata kama yule mwenye kuguswa ni maiti. Yani mfano mtu yosha maiti ukagusa tupu yake haifai. Hakika mtu ikiwa yosha maiti wakati wa kuosha ile sehemu za siri, inshallah kama itatajwa hapa tutazungumzia kidogo namna ya kuosha maiti, lakini mtu ikiwa anataka kuosha maiti hususan sehemu za siri ni lazima akimuosha zile sehemu awe amevaa nini? Kitambara. Kama ni siku hizi ni gloves lazima awe amevaa kitambara, hufai kumgusa direct, hata kama ni mwanamume, hata kama ni alikuwa mke wako au mume wako, yani mwanamke labda kumosha mume wake, hayo kwa namna yote haifai. Sehemu nyingine za mwili sawa, ni sunna uwe umevaa nini? Gloves ama kitu kimefunika, lakini sehemu za siri hufai kumgusa. Lakini bahati mbaya ukamgusa direct, hukumu yake nini? Udhu unatanguka. Udhu unafanya nini? Udhu unatanguka. Tamam. Sema walau waladahu walau mayitan. Naam, tukasema hata kama ni kwa kusahau, maskini amesahau ukagusa, tumwambia udhu umefanya nini? Umetanguka. Naam. Swali ambalo ninataka kuuliza, fikirie Mwarabu, sitakupa nafasi kujibu. Nafikiri itakuwa kumbuka. Lau mtu atakwenda kukidhi haja yake, sisi tumesema hapa katika kutawadha, katika mambo ya kugusa tupu, ukigusa hii sehemu ambayo ni baina ya vidole viwili, baina ya vidole viwili, udhu haufanyi nini? Hautanguki. Sasa lau mtu atakwenda akidhi haja huku ameshika dhakari hivi, yani ameweka dhakari yake baina ya vidole viwili na hiyo akidhi haja, udhu utatanguka? Ah, lakini sisi tumesema akishika hivi hautanguki.
Mwanzo anafanya haja.
Kwa ajili anakidhi haja, kwa ajili ya hiyo akidhi haja. Kwa hivyo udhu unatanguka kwa kukidhi haja. Nafikiri tulitaja ile siku. Naam, nzuri. Kisha asema wayanqudhu ludhu. Sasa ya mwisho asema shekhe, wayanqudhu ludhu iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin, na inatangua udhu kukutana kwa ngozi mbili, ya mwanamume na ya mwanamke. Rajul wa imra'a ya mwanamume na mwanamke, hata kama ni kwa kusahau, hata kama ni kwa bahati mbaya, hata kama hakuna shahwa. Ndio madhehebu yetu kwa namna yoyote. Mimi kuna siku mmoja wa mashehe zetu amenifurahisha sana. Tumetoka tumekwenda sokoni, fika pale sokoni, yule mama ni yani mwenye kuuza ni mama. Sasa katika kurudisha change ikawa nini? Ni coins. Basi yule shekhe mwamjua Maulana Jamal, siku moja tumekwenda naye pale, basi akamwambia yule mama, kwa nini, kwa heshima tu, akamwambia bwana, niweke hapa hizo pesa, maana mimi nina udhu wangu, sitaki kwenda baadaye kufanya nini, sitaki kwenda kutawadha tena. Akachukua zile pesa, yule mwenye duka hata hakusikia vibaya, si Muislamu yule mama mwenye duka hata hakusikia vibaya, akatabasamu tu akasema anajua nyinyi Waislamu. Ha?
Akaenda zake. Yani kasema subhanallah, funzo ambapo hapati dhambi. Lau yani angemgusa bahati mbaya hapati dhambi, lakini kutawadha lazima. Kutawadha ni lazima, udhu utakuwa umefanya nini? Umetanguka. Kwa hiyo hata kama ni kwa bahati mbaya, madamu una hakika umeguswa na mwanamke ama we umemgusa bahati mbaya, udhu umefanya nini? Umetanguka, hata kama ni kwa kusahau, kama tulivyosema. Hata kama ni maiti, yani itakuwa sura ni kuwa mume yuamosha mke wake, mume yuamosha mke wake. Manake haifai mtu akifa, mfano lao mimi nitakufa, kisha kusio na mwanamume yote mwingine, na wanawake walioko wote ni maajnabia, yani ni wanawake ambao lao ungekuwa hai ningeruhusiwa kufanya nini? Kuoa. Basi yule hawafai kuniosha mimi, wala hawafai kuniosha, manake hawafai kunigusa. Kwa hiyo hawafai kuniosha isipokuwa mke wangu. Mke wangu ataweza, na mke wangu ni ajnabia kihakika, umemuoa kabisa wewe, yani si eti kuwa aweza kumuoa, ushamuoa, lakini yule aweza kukuosha. Kwa hivyo mume aweza kumuosha mke na mke aweza kumuosha mume, lakini mtu yote mwingine hafai. Sasa yule ataoshwa vipi? Yule ambaye amekufa na labda hakuna mwanamume pale, yeye ni mwanamume peke yake, atatayamamishwa tena. Pia kutayamamishwa ni ikiwa haiwezekana. Ikiwa haiwezekani, aitwaje? Nitazikwa hivyo hivyo, maana hakuna tena, aitwaje? Yani dharura, atazikwa vile, hakuna namna ya kuoshwa, ni haramu maana. Falmuhimu, mtu akimgusa mtu kama ni maiti ambaye ni mke wake, tuseme yeye yuamosha mke wake, basi akamgusa, udhu umefanya nini? Umetanguka, hata kama ni kwa bahati mbaya. Asema Shekhe, kabiraini, hapa ni muhimu, wale wawili wote, yule mwanamume na mwanamke, lazima wawe ni wakubwa. Sawa na udhu wa maiti utanguki. Nzuri, udhu wa maiti utanguki, maana yeye si mukallaf. Nzuri. Udhu wa maiti hapa na pale pia kwa kuguswa, lakini pale kwa kugusa kwenye tupu, maiti hawezi kugusa tupu. Lakini itwaje, udhu wa maiti hautanguki. Nzuri, udhu wa maiti hautanguki, maana yeye si mukallaf tena.
Sija kamgusa huyo, sija kamgusa.
Udhu wa maiti hautanguki. Sawa. Asema Sheikh rahimahullah, kabiraini. Kabiraini lazima wale wawe ni wale wawili, yani yule mwanamume na mwanamke lazima wawe wakubwa. Na wakubwa hapa fikiri pia tumetaja mara nyingi, wakubwa hapa si ati wamebalighi, eh? Wakubwa hapa si ati maana yake si ati ambao wamebalighi. Wakubwa hapa ni watu ambao wamefika umri wanaweza kutamanika kindoa, wanaweza kutamanika kindoa. Lakini ukiangalia yani kwa watu ambao wana tibaa salim, yani wana tabia sawa sawa, akili sawa sawa, sio watu wakorofi. Unajua kuna watu lilasaf, yani nasallallahu salamata wal afia, yani mtu yatamani watoto waliyadhu billahi, sio utapata mtu mzima lakini atamani mtoto miaka 3 waliyadhu billahi, miaka 4 mpaka amchafua, ama yani kama wanyama. La, hatuangalii watu kama hawa, tuangalie kikawaida. Mpaka wao wenyewe wakipiga mifano kwenye vitabu vya fiqh vile vikubwa, wasema mfano katika wanaume mwenye mtu ambaye ana tabia salima, ana tabia nzuri, tabia ambayo tunafaa kupiga mfano nayo ni kama Imam Shafi kwa wanaume, na kwa wanawake wakisema Saida Nafisa. Tutaanzaje yani kuangalia akili zao? Yani Imam Shafi ndo mtu sasa mwadilifu ambaye tukimuuliza, ya Imam, huyu mtoto wa umri huu, je, amefika hadi ya kutamaniwa? Ikiwa amefika hadi ya kutamaniwa ni mkubwa. Kwa hivyo aweza kuwa hajabalighi, ana miaka 12, 13, lakini labda mwili umefanya nini? Ushakuwa. Lau mtu akimuona mtu mwenye tabia ya kikawaida atamtamani, tutasema yule anatangua udhu hata kama hajabalighi. Maanake alama za kubalighi tulieleza, ima ametoka na manii au amefika miaka 15 kama upande wa mwanamume, upande wa mwanamke ima amefika miaka 15 au ametoka na manii au ametoka na damu ya hedhi, sio? Sasa aweza kuwa mtoto miaka 12, 13 hajawahi kutoka na manii, hajafika 15, lakini ukiangalia ule mwili wake kidogo ana na inategemea, utaona kuna sehemu nyingine mashallah watoto wanakuwa haraka. Kwa hivyo miaka 13 aweza dhani ana 17, 18. Mtu kama yule anaweza kutamanika kindoa, basi hufai kufanya nini? Yani ukimgusa udhu unatanguka. Hatuangalii kubalighi kwake ama kuto kubalighi. Kisha sema ajnabiyaini. Ajnabiyaini maana yake yani hakuna umaharamia baina yao, si maharamu yako. Ajnabi ni mtu wa kando, mtu wa kando, mwanamke ambaye wewe waweza kumuoa, mwanamke ambaye wewe una ruhusa ya kumuoa. Je, ikiwa umemuoa kabisa? Hii hapa manake watu huuliza sana, je mke wako, je mke wako? Jamani, yule ajnabi ambaye yani mwenye kutangua udhu ni mwanamke ambaye wewe waweza kumuoa, haja ikiwa ushamuoa kabisa, la, udhu unatanguka.
Udhu katika madhehebu yetu udhu umetanguka. Kimgusa mke wako udhu umetanguka, maanake umemuoa kabisa yule, sio kuwa ati waweza kumuoa tu, la. Na maharim tuliotaja nafikiri ile siku, maharim wako 18, yani wanawake ambao ni mahram ni wanawake 18. Wa saba ni imetokana na nasaba, yani saba wa hawa maharim kwenye nasaba ni mama, mamako yani ni mahram, binti yako ni mahram. La ilaha. Na tukisema mama yani na bibi, yani nyanya na nyanyake nyanya au mamake nyanya mpaka mwisho. Hata kama ni upande wa baba aitwa nyanya, aitwa nyanya. Kisha tukisema binti, yani binti yako au binti ya mtoto wako yoyote wa kiume au wa kike, sawa. Kwa hivyo mama, mamako, kisha binti yako, kisha dadako. Dadako kwa namna yoyote, yani ima dada kwa mama peke yake au dada kwa baba peke yake ama dada kwa pande zote mbili. Haya, kisha kuna mtoto wa kakako, yani binti ya kakako, binti ya kakako pia yule ni mahram kwako. Binti ya dadako pia yule ni mahram kwako. Kisha kuna dadake mama, dadake mamako, jamani, dadake mama na dadake baba, sio mke wake ammi ama mke wake mjomba. Ammi si ndugu yake baba na mjomba si ndugu yake mama. Mara nyingi sisi huku Waswahili, na ndo kawaida, yule mjomba akioa sisi yule tumuita nani? Muita anti, sio? Ama wengine tuita mpaka tamuita shangazi, sio zaidi? Ama yeye hamo, sisi sana tutamuita anti kawaida. La, yule yatangua udhu, yule ni si mahram kwako yule. Mke wa ammi yako, ammi yako ni kakake baba na mjomba wako ni kakake mama. Basi yule ammi akioa, yule mke kwako wewe si mahram. Mjomba wako ameoa, yule mwanamke kwako si nini? Si mahram. Ukimgusa udhu umetanguka. Ukimgusa udhu umefanya nini? Umetanguka. Kwa hivyo hawa saba ambao tumewataja watokana na nasaba, ni maharim kwenye nasaba. Basi hawa hawa hivi hivi pia katika upande wa kunyonya, ikiwa mmenyonya pamoja, yani mamako kwa kunyonya, si ati mmenyonya pamoja, yeye amekunyonyesha, kwa hivyo yeye ni mama kwa kunyonya, yule ni mahram kwako. Mtoto wako kwa kunyonya, yani mtoto wako kwa kunyonya ni vipi? Kwa wewe una mke, yule mke akanyonyesha mtoto wa kando, yule mtoto ananasibishwa na wewe. Ikiwa yale maziwa yananasibishwa na wewe, basi yule mtoto pia ananasibishwa na wewe. Yani upande wa kunyonya, si ati ananasibishwa kuwa nasaba, hakuna unasaba, lakini yeye ni mtoto wako kwa kunyonya, au dada kwa kunyonya, au mtoto wa kaka kwa kunyonya, au mtoto wa dada kwa kunyonya, au shangazi wa kunyonya, au amati wa kunyonya. Yani dadake mama kwa kunyonya. Vipi yani dadake mama kwa kunyonya? Wewe umenyonya kwa mwanamke, huyu mwanamke ana dada. Yule wewe sasa ni anti yako ama ni aitwaje? Ni shangazi lako, sio zaidi? Shangazi ama shangazi ni dadake baba huo. Shangazi ni dadake baba. Ah, nimekoroga. Amati ndo shangazi yake mama. Ndo dadake mama. Mama mdogo, tumeita mama mdogo sisi. Naam. Yani mama mdogo lakini kwa kunyonya. Manake yani wewe umenyonya kwa mwanamke. Mfano wewe umenyonya kwa mwanamke aitwa Fatima. Yule Fatima ana dada aitwa Zainab. Basi yule Zainab kwako ni kama mama mdogo, lakini kwa kunini? Kwa kunyonya. Kama vile kwenye nasaba pia kuna mama mdogo. Kwa hivyo hao ni 14. Saba kwa nasaba, saba kwa upande wa kunyonya, kisha wanne upande wa kuoa. Yani wewe ukioa musahara, yani upande wa ushemegi au ukwe. Wanne. Wa kwanza ni mtoto wake, yani binti yake mke wako. Binti yake mke wako, yani wewe umeoa mwanamke. Sawa? Yule mwanamke alikuwa na binti kutoka labda mume wa kwanza. Wewe ukishamuingilia tu yule mke, yule mtoto amekuwa mahram kwako. Mahram milele. Watu wengine wadhani lau ukaachana na yule mke basi umahram unafanya nini? Maadamu wewe umeshamuoa yule ukamwingilia yule mama, basi yule mtoto ashakuwa ni inaitwaje? Ashakuwa ni mahram kwako mutlaqan mpaka milele. Hata kama yule mama si mahram kwako, yani lau ikatokea Mungu asijalie mkaachana na yule mama, tutakwambia wewe hufai kukaa khalwa na yule mama, lakini waweza kuketi khalwa na mtoto. Waweza kuketi khalwa na mtoto, hakuna neno. Na akikugusa mkiamkuana anaweza kuwa mkuu, hakuna shida kabisa, maana yule nani? Mahram yako. Haya, mamake mke wako pia hivyo hivyo. Yani umeoa mwanamke, yeye ana mama. Na huyu mamake mke wako moja kwa moja ukimwoa tu yule mke, haihitaji ati paka umuingilie, la. Ukimwoa tu automatic yule mamake anakuwa mahram. Na vile vile kama tulivyosema, mahram hapa ni milele. Yani hata baadaye wewe ukimwacha yule mwanamke, yule mama kwako ni kama mama.
Ni kama mama, yani ni mahram milele na milele, hakutangui nini? Hakutangui udhu. Ehe, mwingine ni maana tumesema mtoto wa mke wako, kisha mamake mke wako. Haya, kuna mke wa babako, mke wa babako, yani mfano wewe taban baba amekuzaa wewe, kuna mamako, lakini baba ameoa mke mwingine. Ah, yule mke sasa ni sisi alhamdulillah, yani kidogo tutumia lugha ambayo utasema ya heshima, mama wa kambo. Waarabu hawana mama wa kambo, wao wasema zaujatul ab moja kwa moja, mke wa baba. Hapo wewe ukaenda ukasema huu ni mke wa babangu, utaambiwa unaishi. Lakini Waarabu hawana neno maalum, wao humuita tu mke wa baba. Sasa huyu mke wa baba pia ni kwako inakuwa ni mahram, yani hata kama baadaye ima baba amefariki au wakaachana au yule mama, wewe baina yako na yeye kuna nini? Kuna umahramia. Kisha wa mwisho ni mke wa mtoto wako wa kiume, yani mke wa kijana wako. Wewe umezaa mtoto inshallah, yani yule mtoto akaoa, basi akioa yule binti, yani yule mwanamke anakuwa ni mahram kwako. Kwa hivyo hawa wanne kwa musahara, yani kwa ushemegi ama ukwe. Sawa, hawa pia ni mahari. Basi hawa peke yake jamani, hatujataja kama nilivyosema, hatujataja mtu ambaye ni yani mke wa shangazi, mke wa mjomba au mke wa ammi. Hawa si maharimu. Kiwagusa udhu umetanguka. Ndio sheria bwana, ndio sheria. Naam.
Dada yake mke wako.
Si mahari. Nimeghafilika nimekutaja kweli, dada yake mke wako, mke wake kakako, hakuna mambo haya. Yani ni mila, ndio ada zetu, sawa, lakini sheria, yule mwanamke ukimgusa kwanza ni haramu mpeane mikono, ni haramu mpeane mikono, hata kupeana mikono, kupeana mikono labda utasema ni haramu umuone na mapambo, ni haramu mke, tuseme mke wa dada, mke wa kakako sijui, ama dadake mke wako, kumuona na mapambo ni haramu, yeye ajidhihirishe mbele yako kwa mapambo. Ni haramu uketi naye khalwa, umebaki nyumbani wewe na yeye tu, haramu. Yani mambo lilasaf twaje, yani ndo jamii yetu ilivyo, hata sijui tutaitoa vipi. Ama makazan, we makazan utapata umri wote vijana, mara nyingine naweza kusema kama yule mke wa mjomba, naweza kusema ni mtu mzima, yani mke wa mjomba ule umri alionao, kuna baadhi ya maulama wasema ikiwa ni mkubwa sana, labda wewe ukiwa mdogo ndio alikuwa akikulea na nini na nini na nini, na hakuogopewi fitna, basi hakuna uharamu wa kufanya nini, kumwamkua. Hii ni ikiwa umri wake ni mkubwa, yani yule mtoto labda miaka 12, 13, 15, na yule mama ana, yani yule mke wa shangazi labda ana kama 55, 60, 78. Tena hii ni si kauli ya nguvu, kauli ya nguvu ni haifai. Kauli yenye nguvu ni hufai kumpa mkono. Ama upande wa kutangukiwa udhu, udhu unatanguka bila kalamu, udhu unatanguka moja kwa moja. Sawa. Na ni mambo ndio sheria jamani. Sisi tukiangalia katika mitihani mikubwa tulionayo, twaona umma wa Kiislamu katika kila nyanja tuko nyuma. Hatujui kumbe shida ni haya madhambi ambayo sisi kwa macho yetu labda tunaona ati ni madogo. Tunaona sisi twaketi majumba yetu tuna maisrafu, kukiwa na munasabati zozote israfu ni nyingi. Haya, wanaume kwa wake hufanya nini? Hutangamana katika mpaka mambo ambayo ni adhimu kisheria. Jambo kama la ndoa ni jambo ambalo sisi tunafaa kuwa ni jambo lenye baraka, tunafaa kuwa tulifurahikia. Dhambi zimejaa pale, kisha tutarajia kuwa kizazi kitatoka cha mcha Mwenyezi Mungu. Vipi yani? Haiwezekani, haiwezekani. Yani haya ni mambo yaitwaje, yana contradict, yani yanagongana. Ni mambo mawili ambayo yani kuna taarudhi baina yao. Wewe wamuasi Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, kisha barakallahu lakuma baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Ya vipi yani wewe unasema ati Mungu awabarikie, na kwenye holi labda wanaume kwa wake, ama yule mume ataingizwa kwenye holi wake, wanawake wamejaa pale kwenye aitwaje holi, wamejipamba. Vipi yani? Sisi wenyewe twajitia kwenye aitwaje kwenye shida, mambo ambayo hayana umuhimu. Uhakika ni kuwa mambo kama haya hayana umuhimu, si mambo ya lazima, yani si mambo ya dharura. Kuna wakati mwingine kuna mambo yani ni labda ni lazima yafanyike. Yani utapata kuna baadhi ya makosa yanatendeka sehemu fulani, ukasema lakini hapa ni ngumu kuepuka. Sasa mambo kama haya ya ndoa ni sherehe tu, mbona sisi tukubali yani mambo kama haya yafanyike? Falmuhim ni ngumu kubadilisha, lakini sasa lazima kila mtu achukue jukumu kivyake. Naam. Kwa hiyo haya mambo manne ndio yanayotangua udhu.
Kisha shekhe atakuja atazungumzia masharti ya kusihi swala, lakini kuna jambo nilikuwa nataka kuashiria kabla ya kuingia hapo. Inshallah labda hapo tutaingia darasa itakayokuja. Kuna masaili tumetaja hapa katika mambo ya kutangukiwa na udhu, sijui kuwa hata mke wako ya kutangua udhu na nini na nini. Mara nyingine utasikia watu wasema, bwana, si afadhali tufuate madhehebu mengine? Hakuna makosa kabisa. Huku ya kufuata madhehebu mengine hakuna makosa. Je, mimi nina ruhusa? Mimi kwetu ni Shafi, madhehebu yetu ni Shafi. Je, nina ruhusa mimi kufuata madhehebu ya Imam Abi Hanifa? Ruhusa. Je, nina ruhusa kufuata madhehebu ya Imam Malik? Ruhusa. Maana Imam Malik akwambia ukimgusa yule mwanamke mpaka uwe na nini? Na shahwa. Ndio udhu unafanya nini? Unatanguka. Kama hauna shahwa basi udhu haujatanguka. Tumeelewana hapa? Je, nina ruhusa kufuata? Unao ruhusa kufuata. Lakini jambo moja muhimu, lazima ile ibada yote iwe kwa namna ambayo mmoja wa hao maimamu wanne wameiswihisha, yani wameisahihisha, wamesema kuwa ile ibada imeswihi. Maanake kuna namna wewe zamua, hapa mimi namfuata Imam Shafi, hapa mimi namfuata Imam Abi Hanifa, hapa namfuata Imam Ahmad, upate kwa wote watatu wakwambia ibada yako haijafanya nini? Haijaswihi. Takupa mfano, sisi kwetu ukimgusa mwanamke udhu umefanya nini? Umetaguka. Hatuangalii sababu. Lakini madhhabi ya Imam Abi Hanifa hata kumgusa yeye akwambia ile au lamastumun nisa, yani kumuingilia yule mwanamke. Kumuingilia. Unajua maana kuingilia sio? Kama hujui si yako asema ustadhi. Almuhim kumuingilia yani yule mwanamke, kulala naye yule mwanamke ndio ati kunatangua nini? Kunatangua udhu. Mtu atasema bwana angalia, mimi wacha nifuate madhehebu ya Imam Abi Hanifa. Hakuna makosa kabisa, marhaba, fuata madhehebu ya Abi Hanifa. Lakini ujue madhehebu ya Imam Abi Hanifa rahimahullah ni kuwa ukitokwa na damu udhu umetanguka. Ukitokwa na damu udhu umetanguka. Sasa wewe waweza kutuambia bwana unajua, yani mtu aweza itokee ametawadha kisha aje amguse mwanamke aseme mimi nafuata madhehebu ya Abi Hanifa, sawa. Baada ya muda atokwe na damu aseme mimi nafuata madhehebu ya Imam Shafi. Takwambia aslan wewe kwa Imam Shafi huna nini? Sijui kama tumeelewa. Wewe kwa Imam Shafi udhu ushatanguka, na ulipotokwa na damu kwa madhehebu ya Imam Abi Hanifa udhu umefanya nini? Sijui kama tumeelewana sasa. Kisha itokee jambo jingine aseme bwana mimi nafuata madhehebu ya Imam Malik. Tutakwambia aslan madhehebu ya Imam Malik ni lazima wakati wa kutawadha upanguse kichwa chote. Wewe wakati wa kutawadha hukupangusa kichwa chote. Kwa hivyo madhehebu ya Imam Malik aslan hauna nini? Hauna udhu. Tumeelewana ama hatujaelewana? Kwa hiyo utapata watu wataka kutukua yale anayotaka, ukija ukishtuka mwisho wewe ibada yako haijaswihi kwa mwanachuoni yoyote. Sisi hatusemi mtu asichukue kutoka kwenye kitabu na sunna, la. Tunakwambia kama una uwezo wa kufahamu Qur'ani na sunna, marhaba, nenda kafanya nini? Katoe moja kwa moja kutoka kwenye Qur'ani na sunna, manake mtume ndo maasum. Lakini wengi wetu tena yawezekana, yani labda sote katika zama hizi sote ama karibu sote hatuwezi kutoka kwenye kitabu na sunna. Lazima utasikia shekhe fulani anasema, shekhe fulani anasema hadithi fulani, shekhe fulani ameisahihisha, ndo kufuata yule mwanachuoni basi. Sasa madamu umeamua kufuata mwanachuoni na una hakika ni mwanachuoni, maanake Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale watu wenye dhikri, yani wale wenye kujua, waulizeni wale wanazuoni ikiwa hamujui. Inshallah. Sasa Mwenyezi Mungu ashatuambia uulize wanaojua. Kwa hivyo ukenda ukiuliza yule ambaye hajui, ukipotoshwa usilaumu mtu mwingine, jilaumu wewe mwenyewe, mbona umemfuata yule ambaye hajui? Sasa sisi alhamdulillah tunajua Imam Shafi atuambia kadha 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 kadha. Imam Shafi ametoa wapi? Ametoa kwenye akili yake? La, amekutoa kwenye Qur'ani na Sunna. Fahamu yake, yani yeye maneno yake ni namna alivyofahamu Qur'ani na nini na Sunna. Basi sisi inshallah tumemfuata yeye, maana akili zetu hazifiki huko. Yani tukitoa tu mifano ya visa ama matukio ya Imam Shafi ni mambo ya kushangaza sana. Ukisikia Imam Shafi alikuwa akisoma peji moja hii mara moja ashahifadhi kila kitu. Yani alikuwa na ile memory, wao wanasema photographic memory. Akisoma peji mara moja anahifadhi. Utasoma mara ngapi mpaka uhifadhi? Wewe Qur'ani ile kuhifadhi peji moja kama hujazoea kuhifadhi si mchezo. Fikiria. Akisoma mara moja, moja kwa moja amehifadhi. Sasa mtu kama huyu wewe utawezana naye vipi? Akifika miaka 7 Imam Shafi ashahifadhi Qur'ani au miaka 6. Akifika miaka 10 ashahifadhi kitabu cha hadithi cha Imam Malik Al-Muwatta. Amefika miaka 15 Imam Shafi amepewa ruhusa ya kutoa fatwa. Sio kuwa amepewa ruhusa kutoa fatwa kama zama zetu, manake zama zetu kutoa fatwa manake wasema wanukuu, wasema fulani ansema la.
Kitambo zama zile ukiambiwa una ruhusa kutoa fatwa, yani wewe ndio kigogo, wewe wasema qala Allah qala Rasul, basi huna haja ati kutoa fahamu ya mtu mwingine. Hadithi wazijua wewe, Qur'ani umehifadhi wewe, na hau ama lugha waijua wewe nje ndani. Hii ndio ilikuwa hali yake mtu kama Imam Shafi, na wale maimamu wote wanne ni hivyo hivyo. Sasa sisi tutakuja vipi tu shindane nao? Muhimu mtu angalie ile madhehebu ambayo atataka kufuata, haina neno, lakini ayafuate katika ibada moja. Sio waweza kuwa wewe katika swala mashaallah madhehebu yako ni Imam Shafi, kisha katika zaka wampenda Imam Abu Hanifa, kisha katika hija wampenda Imam Malik, kisha katika saumu wampenda Imam Ahmad. Marhaba, umetimiza madhehebu yote, hakuna makosa kabisa, lakini ile ibada moja hiyo imetimia kwa mmoja wa wale maimamu wanne. Sawa, inshallah tutaendelea kutoka hapo inshallah katika darasa inayokuja. Taanza masharti ya kusihi swala inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran. Oh, swali. Ha, bismillah.